Tunakuletea alichokiandika waziri mwenye dhamana ya kusimamia Wizara ya Fedha na Mipango, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kupitia mitandao yake ya kijamii, ambapo asubuhi ya leo aliamka na kuainisha mambo kadhaa yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hususan ni mambo matano ambayo aliyafanya katika miaka yake mitatu ya uongozi ambayo amekwisha kuhudumu mpaka hivi sasa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la kwanza ilikuwa ni bajeti ya TARURA ambapo anasema ilikuwa ni bilioni 200 kwa mwaka, ambapo kwa miaka mitatu ilikuwa ni takriban bilioni 600. Kuanzia mwaka 2021 mama akaiongeza kutoka bilioni 600 hadi trilioni 1.4, ambayo kwa miaka mitatu ni takriban trilioni 4.2 kwa miaka mitatu ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuhudumu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na akasema kwamba fedha hizo zimeenda kujenga barabara na madaraja mpaka vijijini. Jambo la pili, Waziri Mwigulu aliainisha kwamba mama alikuta tuna MRI moja na CT scan mbili toka tupate uhuru. Wagonjwa mikoa yote walilazimika kwenda Dar es Salaam kupata huduma hizo, lakini kwa miaka mitatu ameweka MRI kila hospitali ya kanda na rufaa na CT scan kila hospitali ya mkoa. Mama anajali uhai wa Watanzania. Lakini swala la tatu ilikuwa ni bajeti ya kilimo ambayo anasema ilikuwa takriban bilioni 200 sawa na bilioni 600 kwa miaka mitatu. Mama ameiongeza hadi kufikia trilioni 1 kwa mwaka, ambayo kwa makadirio ya miaka mitatu ni takriban trilioni 3. Miradi ya umwagiliaji imetapakaa mpaka vijijini, akaweka ruzuku za pembejeo na kuwapunguzia mzigo wa kulima. Amewainua wasio na kipato na kupunguza ugumu wa maisha kwa Watanzania. Jambo la nne aliloliandika Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mama ameongeza bajeti ya elimu kwa kuweka elimu bila ada kidato cha 5 na cha 6 na vyuo vya ufundi, mikopo ya elimu ya kati, vyuo vya kati na kuongeza idadi kwa wanafunzi 70,000 waliokosa mikopo kwa miaka mitatu. Mama anajali sana Tanzania ya kesho. Jambo la tano na la mwisho ambalo ameweza kulibainisha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, aliandika ya kwamba mama amekamilisha miradi yote ya kimkakati na kuanzisha miradi mipya. Bwawa la Mwalimu Nyerere alilolikuta likiwa asilimia 37. Kimsingi bwawa hilo lilikuwa linaanza tu, lakini sasa limekamilika kwa zaidi ya asilimia 97 na limeanza kutumika. Ndiyo maana mgao wa umeme haupo tena. Ameipokea SGR ikiwa ndio inaanza sasa hivi. Kipande cha Dar es Salaam mpaka Dodoma kimekamilika kwa zaidi ya asilimia 97 na wakandarasi wako kazini. Vipande vya Dodoma Tabora mpaka Mwanza na Dodoma Tabora mpaka Burundi, hivyo vyote ameweza kuvifanyia kazi. Lakini alimalizia kwa kuandika ya kwamba wapo wapumbavu wanataka tuache kazi hizi kubwa, tuanze kujadili upumbavu wao. Hatutaruhusu upumbavu kuwa ajenda ya kitaifa, wala hatutoruhusu upumbavu kufifisha kazi nzuri na kubwa hizi za mama. Ndicho ambacho alichokiandika Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba.